Katika mkoa wetu wa Kigoma tuna jumla ya madaraja yapatayo 396. Katika haya madaraja 396 yapo ya saizi mbalimbali, lakini madaraja makubwa kabisa yako madaraja matano. Kwa ujumla, tumekuwa tukifanya inspections ya madaraja yetu mara kwa mara, angalau tunafanya mara 4 kwa mwaka, na kila mara tukifanya ni lazima tuangalie mpaka chini tuone kwamba maji yanakotoka na yanakoelekea kuko sawasawa. Tunaangalia gabions huko chini, piers zilizopo, lakini pia tunaangalia whipples ili kuweza kuzifungulia maji yasiweze kubakia hapa juu ya barabara ambayo yanaweza yakaharibu barabara. Na tuna mpango wa kuendeleza ulinzi katika madaraja yetu kwa kuweka kamera za kificho na za wazi ili angalau kuweza kulinda miundombinu hii ya barabara ambayo imetumia thamani kubwa sana. Kwa hiyo ninawasihi wananchi ambao wanapitiwa na miundombinu yetu ya barabara, hususan eneo hili pia la Malagarasi, tunaomba sana waweze kutunza fenicha zetu za barabarani zikiwemo taa za barabarani. Eneo hili lilikuwa na taa za barabarani kama mnavyoona mwandishi, lakini wananchi ambao sio waaminifu walizihujumu kwa kuiba na sasa wanasababishia hasara serikali, na tunaanza kufunga tena taa nyingine mpya. Tuwasihi pia madereva wa barabarani wanaoharibu miundombinu ya barabara hawaruhusiwi kufanya matengenezo kwenye barabara zetu, hawaruhusiwi kumwaga mafuta, lakini pia wafunike magari yao makubwa yanayokuwa yamejaza mchanga barabarani ili wasichafue barabara zetu. Kipekee tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuiamini Wizara ya Ujenzi chini ya waziri wetu Mheshimiwa Abdallah Ulega kwa kuendelea kutoa fedha za matengenezo pamoja na ujenzi wa barabara katika mkoa wetu wa Kigoma. Mkoa wetu wa Kigoma kama nilivyosema awali umepanuka sana, unafikika na barabara kwa kweli ziko katika hali nzuri na taa zinaendelea kuing'arisha mkoa wetu wa Kigoma.